Nyie mnaambiwa hivi wataleta teknolojia mpya. Ha? Teknolojia mpya. Nafahamu mmemsikia yule mbunge wa Geita yule anaitwa nani?
Kanyasu.
Msukuma.
Ah, Msukuma.
Msukuma anasema hivi, wameonyeshwa kule walikopelekwa kwenye ile
Nani huko Dubai.
ziara za hongo zile, wameonyeshwa vifaa ambavyo container inatolewa kutoka kwenye meli na kuletwa kwenye gati, huoni binadamu. Hizo nani zipo, ni sawa kabisa.
Robert kind of.
Bandari mimi nimekaa Ubelgiji miaka hii,
Antwerp.
bandari ya tatu kwa ukubwa duniani ni bandari ya Antwerp, iko Ubelgiji. Bandari ya kwanza kwa ukubwa duniani ni Rotterdam, Uholanzi, iko kilomita 20 kutoka Antwerp, kilomita 20 tu. Bandari ya tatu kwa ukubwa duniani ni bandari ya Hamburg, Ujerumani. Wakileta teknolojia na hiyo mzungumze, niambie mtapata wapi nani? Kwa hiyo kama faida ndio hizo za kufikirika, ukiunga mkono nani kama haya, si utakuwa kichaa tu, au utakuwa umehongwa tu sana hao wengine wamehongwa, wanashabikia mambo ya kijinga. Tunataka uwekezaji wenye manufaa. Uwekezaji huu hauna manufaa, angalau mimi sijaona kwenye mkataba huu. Na ndio maana nimesema ni wa kufutilia mbali. Kama tunataka manufaa hatuyapata kwenye mkataba huu, tutengeneze mwingine. Mimi nilipopata taarifa za awali kabisa, mara ya kwanza nilikuwa Ulaya, nilikuwa na mwenyekiti Italia, na mwenyekiti alivyonieleza, tukatafuta, ilikuwa shida kidogo nimepata, lakini baadaye tukapata nakala ya huu mkataba. Sasa wakati tunatafuta nakala, habari iliyokuwepo mtandaoni ilikuwa inasema hivi, tumetengeneza mkataba wa miaka 100. Miaka 100 ndio ilikuwa habari ilikuwa imeenea kila mahali. Sasa kwa sababu mimi sipendi sana kudakia mambo ya mtandaoni, niliotafuta tukapata nani, tukapata mkataba wenyewe. Nilichoenda kuangalia cha kwanza nicho hivi una muda kiasi gani, kwa sababu huwa nina shida sana na miaka mirefu wanaopewa hao wanaoitwa wawekezaji. Kwenye uzoefu wangu wa madini ulinifundisha mambo mengi sana. Kwa nimeenda kuangalia miaka 100 haipo. Na nafikiri sijui kama kuna mwingine aliyesema kabla yangu, lakini nafikiri nilikuwa wa kwanza kusema hiyo miaka 100 mimi sijaiona. Sijaiona. Nilichokiona ni kwamba mkataba hauna ukomo. Hauna ukomo. Kusema hauna ukomo sio kupotosha, kwa sababu mkataba wenyewe unasema utategemea mojawapo ya mambo mawili: host government agreement zisipokuwepo hauna ukomo. Hizo host government agreement zipo mpaka sasa hivi. Kuna hata moja ambayo wameisema? Hakuna hata moja walioisema. Kwa hiyo kwa yaliyoandikwa humu mpaka tutakapoonyeshwa host government agreement, mkataba huu hauna ukomo.
Na kusema hivyo wala sio ndio mkataba wenyewe unavyosema, na ni mojawapo ya vitu vya ajabu sana. Hatupotoshi. Tutaacha kusema lini? Tutaacha kusema tukiuvunja, ukiwa abrogated. Hii ni ajenda ya kisiasa kubwa kwa miaka 20 ijayo kama utakuwepo, sio kwa ajili ya 2025, kwa miaka mingi ijayo itakuwa ni ajenda kubwa ya kisiasa, na sijui CCM watakwepaje hii. Ni wa kwao, wa mwenyekiti wao, wa chama chao. Tutawasema nao kwa Watanzania from now on mpaka utakapobadilishwa au utakapowaondoa madarakani. Ukiwaondoa madarakani tutabadilisha, tutaenda mahakamani. Bahati mbaya unasema twende nini? Twende mahakamani, ikifika tunavurugana, tutavurugana, halafu tutaenda mahakamani tukaulize mahakama hiyo, mmeona wapi mkataba katika nchi gani ya dunia hii unaosema sheria za kimataifa hazina maana? Mmeona wapi? Mmeona wapi mkataba unaosema international agreements ambazo nchi yetu imeingia na mataifa mengine yote ni batili? Mmeona wapi? Na tutachunguza nani alipewa nini kwenye sheria za kimataifa za masuala haya. Ukienda kwenye kesi ukithibitisha kulikuwa na rushwa, International Arbitration Tribunals hazitakusikiliza, hazitasikiliza huyu aliyetoa nini, aliyetoa rushwa ili apate mkataba. Kwa hiyo tutapigania uvunjwe. Wakisema twende mahakamani, tutaenda, alafu tutatafuta walimpa nani nini. Za waandishi wa habari tunazijua, za wabunge tunazijua, hizo zingine hizo tutazijua vile vile, tutazijua vile vile. Na tukizijua taambia mkataba una masharti haya kwa sababu ya nini?